Engineer tumezungumza naye kuhusiana na swala la usajili ambao wameufanya. Kuna baadhi ya wachezaji wananyoshewa kidole. Sapong pamoja na Yakuba ni kati ya wachezaji ambao baadhi ya wachambuzi pia ama wadadisi wa masuala ya soka wengine wanasema bora angekuwepo Molinga kuliko ni sijui kuwepo na Sapong na nani.
Wanawaona kama bomu. Wewe wachambuzi hao.
Sasa baadhi ya wachambuzi na hata wadau. Sasa hebu tumsikilize yeye anasemaje kuhusiana na hili, maana yeye ndio alisimama zaidi kwenye usajili.
Hawa wachezaji wawili na wachezaji wengine wa Yanga ni wachezaji wetu halali na ni wachezaji ambao wameongeza thamani kubwa sana, na hawa wachezaji ambao wapo wanaoitumikia klabu ya Yanga wamejitoa kwa kadri ya uwezo wao na wamekuwa mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba klabu yetu inafanya vizuri. Sitapenda kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, lakini nataka nikwambie sisi kama viongozi tunathamini sana mchango wa viongozi wa wachezaji hao, na mchango wao umekuwa ni mkubwa kiasi kwamba leo hii klabu yetu inaongoza ligi. Swala la mchezaji mmoja au wawili kuto kuperform ni jambo ambalo linaweza kumkuta mtu yeyote, na nataka nikuhakikishie wachezaji hao wamekuwa na mchango mkubwa sana. Mmoja katika mchezaji uliomtaja hapo ameweza kufanya assist mechi mbili zilizopita, na pasi ambazo ni kiwango ambacho kwa mtu anayefahamu mpira anaweza akaona. Mechi ya Azam, pasi ya goli imetoka kwa Yakuba, pasi ambayo ni world class pass. Mechi ya juzi ambayo tumecheza na JKT, kuna pasi ambayo ilitoka kwa Yakuba pia ni pasi ya kiwango cha juu sana. Sasa unapoanza kunyoshea vidole wachezaji ambao mechi mbili mfululizo wanakupa assist ambayo una magoli yanafungwa na utapata point tatu, sidhani kama unakuwa uko sahihi sana. Sisi hao ni wachezaji wetu na tutakuwa nao kwa muda mrefu, kama ni klabu anavyosema.
Naam.
Sisi wanachama na wapenzi lazima tuwaunge mkono wachezaji wetu, lakini mwalimu ana nafasi yake. Yeye mwalimu ndo anaweza kuona nani anamsaidia na nani hamsaidii.
Vipi kuhusiana na Ntibazonkiza Saido? Ilikuwa imeripotiwa kwamba angewasili mwishoni mwa juma lililopita. Vipi hadi hivi sasa ujio wake?
Taarifa hizo za kuwasili wiki iliyopita sio za kweli. Taarifa ni kitu rasmi labda leo ni kwamba Saidi Ntibazonkiza atatua leo katika uwanja wetu wa kimataifa wa Dar es Salaam Terminal 3 saa 3:20 akitokea Burundi kupitia Kenya, akijishuka hapa na Kenya Airways. Nikualike ndugu yangu Yusuf na wapenzi wote wa klabu ya Yanga, tukutane kesho Terminal 3 saa 3:20 kumpokea mchezaji wetu huyu mpya wa klabu ya Yanga.
Kwa hiyo ni wazi sasa wananchi wanaokusikiliza hivi sasa wafurike katika uwanja wa Taifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kumpokea.
Hii ni klabu ya wananchi na wananchi wamekuwa wakiwaunga mkono wachezaji wao. Si jambo la ajabu ukakuta uwanja umejaa kuwapokea wachezaji hao. Kwa hiyo wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga, karibuni sana, mumpokee fundi anakuja hapa kuja kuwasha moto katika nusu ya pili ya msimu huu wa mwaka 2020 2021.